Yago yako.
Si unavua mama na kwa mengi.
Vua kwanza.
Una nini?
Haya sasa nikueleze. Siku hiyo ulionipa nikampelekea kaka, kajua yote. Mipango yote.
Wewe. Usimtishe. Anawezaje kujua jambo hili? Na wakati siri tunaijua mimi na wewe.
Fanyeje?
Kumbe mpumbavu. Yaani umesubutu kabisa kumwambia ukweli kwa umemtaja kama mimi hapa ni tapeli, sio maana yake? Si ndio hivyo?
Ndio. Sasa mimi nifanyeje? Ndio nimemwambia.
Una akili wewe? Sasa mimi itakuwaje sasa? Na kama wewe tayari ushasema ukweli namna hiyo. Kwangu mimi itakuwaje? Ila sikia, usimtishe. Kama unacheza na akili yangu bora uniambie. Umesikia Balikisi?
Sasa mimi nikwambie nini kweli?
Usimtishe. Ila ngoja. Mimi mjomba kakako aniwezi kielimu. Mimi nimesoma, usinione hivi. Si umenielewa? Nitajua jinsi gani mimi ya kumdanganya.
Travela huyo.
Sister, umezingua sana pakubwa sana. Utakunigombanisha jua mimi na mamu wangu. Nusu ya kuuana ujue.
Ni shemeji yako huyo.
Umefeli. Sema nini mimi nisha flash, mwambie sister, mwambie mwamu. Mambo yashaisha hapo wenyewe utawala au vipi?
Kwa hivyo kasome na kutegemea.
Zimemalizana zile 4 4 5, si unaelewa mwenyewe.
Shemeji yako lakini unatanioa.
Hata kuoa wapi bwana?
Nioa, ngoja uone.
Mshamba. Mtu wenyewe mfupi yule, hana maisha yoyote, hata kucheza cheza atakuacha.
Ndio nimempenda hivyo.
Umempenda wapi?
Haya.
Travela huyo.
Nisikize nikwambie kitu.
Sasa hivi nataka jibu hilo. Ile simu ni ya nani?
Simu ya mdogo wangu.
Hivi una akili gani wewe? Una akili gani wewe?
Nisikilize. Nimeshajua kila kitu kuhusu ile simu. Ile simu ni ya Carlos.
Na alikupa wewe kwa ajili ya kutaka namba.
Simu ya nani?
Simu ya mdogo wangu, nakwambia simu ya mdogo wangu.
Kwa hiyo unaona mimi sina akili au sio?
Kwa maana unataka kutoka naye, si ndio?
Hapana.
Simu ya nani?
Simu kweli ya Carlos.
Kweli simu ya kwako. Kwa nini bado unaendelea kudanganya mpaka sasa hivi? Unachukua mimi sina akili hapo. Unataka nikupige nikuumize? Unazingua. Nimechangia kutoa pesa katika masomo yako. Nimechangia katika kila shida zako.
Niogopa kukwambia.
Sasa sikia. Sitaki tukosane. Alafu mwenyewe unajua jinsi gani nakupenda. Mwenyewe unaelewa.
Wewe nenda kachukue baadhi ya nguo zako, nenda nyumbani.
Amna bibi, nisamee.
Sikiliza. Sitaki makelele. Na ndio maana nimekwambia sitaki mizozo. Fanya kama nilivyokuelekeza. Sijui umeelewa?
Travela huyo.
Mjomba. Mbona umeniita huko? Kuna nini?
Nisikize kwa makini.
Mjomba.
Nimekuita hapa kwa jambo moja. Kabla sijaongea na wewe, ndugu mwigizaji, ndugu msanii, ndugu mjomba feki,
Mjomba, mbona sikuelewi?
huwezi kunielewa, ila naomba uvue miwani na hilo kofia, halafu ndo tuelewane vizuri kama wanaume.
Mjomba bwana. Kwani leo sio kama nilivyokuzoea. Kuna nini?
Nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza mjomba.
Njia unayopitia ushafanya sana. Utapeli ambao unataka kufanya nimefanya. Unanisikiliza? Naomba unisikilize kwa makini.
Nakusikiliza mjomba.
Wewe ni mjomba feki. Yaani katika vijana ambao hawana akili, wewe ni namba moja, kwa sababu muda ambao unatumia kutaka kudhulumu ni muda ambao sasa hivi ungekuwa chuo, sasa hivi ungekuwa unafanya biashara, lakini umethubutu wewe na mamako feki mmetaka kudhulumu hizi mali. Mbona utumia akili wewe? Wewe mali ya mtu hailiwi kiserasera kama hivi, sawa? Njia zote ulizotumia nimezipata, ukaamua kumtumia mdogo wangu mimi kutaka kutapeli hizi nyumba, zikakupeleka wapi? Umemwagiza document, umeigiza sauti, kila kitu, umeloitwa pangaji hapa kibao, kisa tu kutaka nyumba, kutaka hati za nyumba, sio maana yake. Sasa usiongee chochote kile, na kama uamini mpaka arabi nimechukua. Sasa naomba tuongee kama wanaume, tuongee kama wanaume na usete upuzi wako. Arabi na mfukoni.
Arabi tena. Mjomba.
Nimesema sitaki kuongea chochote, kiustaarabu tu, kiustaarabu, kukuokoa wewe, kwa sababu bado mdogo. Yaani wewe ni bado ni mdogo kabisa. Sasa ili amini kama mimi, wewe unaamka mimi nilipolala, sawa? Mpaka dada yako unamwona sasa hivi? Dada yako unamwona sasa hivi yuko wapi?
Simuoni.
Anahusika dada yako, ndo chanzo cha kifo cha baba yangu, ndo chanzo cha kifo cha baba yangu mimi. Sasa tusifike mbali, tusifike mbali kabisa, yani naweza kukuua, sawa? Kila kitu ulichofanya, kila kitu dada yako alichofanya nakijua. Mmeenda kwa waganga, mmehangaika, amekuleta hapo hivi. Kaka gani? Okay, nishagundua sasa, nimeshagundua.
Mjomba, umaskini tu. Njaa tu ndio imesababisha hivi kweli. Mimi nilidanganyika kuja huko kufanya huo utapeli. Lakini mimi sikupenda kufanya hivyo mjomba. Sio umenisikia? Dada tu ndo alinilaghai na
Umaskini, umaskini. Jamaa wewe ndio maskini Tanzania, si ndio? Wewe ndio maskini. Sasa kama nilivyokuambia awali, hapa nina RB, naweza kufanya chochote kile. Dadako wewe, dadako feki, nimeshampoteza. Sasa hivi kwa polisi, kwa sababu chanzo ni yeye.
Umemfunga?
Na wewe nimekuona kwa sababu bado ni kijana mdogo na bado watafuta. Sasa kwa ustaarabu wako wewe, chukua kila kitu, changanya bariga zako, toka kabisa, nisikuone, nisikuone kabisa, toka, ondoka, toka!
Sawa. Ndio hivyo kama nilivyokuambia, mimi hapa nimepata mchongo. Natakiwa nielekee Dar es Salaam, maeneo ya Kawe. Nimejua sehemu atakuwa niende kusoma. Sijui umenielewa. Nilishakwambia kwa mimi ni msomi. Nina diploma na masters.
Sasa unaondoka na mfuko huu.
Sasa si unajua mazingira hapa nyumbani. Mimi sitaki mtoto ajue mchongo kama mimi ninaondoka. Mbele hapo kuna kibegi changu na tinga mwendo.
Kwa hiyo unaondoka unarudi au ndo unaondoka mazima?
Hapa nitarudi kwa ajili yako kwa sababu hapa kuna mpenzi wangu. Umeelewa? Kwa sababu nakupenda sana. Maana bonge akiona kama mimi naondoka afu yeye ataanza sasa maneno yake ombea ombea, si sitaki.
Haya, basi sawa.
Maana tushamfukuza lakini bado namuona analandalanda mtaani. Lakini nakuomba bwana nitunzie kwa kidude changu. Tunaelewana? So narudi nikikuta tayari kishazeeka kishasinyaa, mimi sitaki.
Hamna shida. Sijali.
Nikirudi nikikuta vile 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 kama nilivyokiacha. Tunaelewana mpenzi?
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Wow. Basi sawa.
Haya, bye.
Sawa.
Zangu leo tuna kikao kifupi, kuna mambo nataka tujadiliane, na kuna baadhi ya watu hapa wanifahamu na kuna baadhi ya watu tunafahamiana. Kwa jina naitwa Hamimu, ni kaka wa mama Mjengo ambaye mnamuita nyinyi, lakini mimi namuita ni mdogo wangu anaitwa Barikisi. Hiyo mama Mjengo kaivamia tu hapa hapa, lakini mimi sikuwa sijui kama anaitwa mama Mjengo, lakini ni binti ambayo nilimleta hapa kusimamia mali hizi ambazo hizi mali ni za baba yetu kabla hajafariki, alisema nimkabidhishe, lakini bahati nzuri nimekuja kumchukua rasmi na mpeleka boarding, maanake masomo yake yote kuanzia leo atakuwa anasoma boarding. Na huyu ni mke wangu na ndio atakayesimama mbadala wa mama Mjengo, maanake huyu ndio atakayechukua kodi, maanake usimpe kodi mtu mwingine zaidi ya huyu, maanake kodi zote za wapangaji atakuwa anapokea huyu. Mke wangu mzuri mzuri, mrembo, Mtanga huyu. Sasa na wewe kama kuna Mtanga hapa usimpendelee kodi, pokea kodi, leta nyumbani. Jambo lingine, kuna mpangaji mpya nimeambiwa leo wakati nafika tu nikaambiwa kuna mpangaji mpya yule pale. Kwa hiyo naomba, kuna mpangaji alitoka nikaambiwa kuna mwingine. Kwa hiyo nachowahusia, naomba muishi kwa upendo na sasa hivi mtaishi kwa amani, kwa sababu mpangaji huyu kuanzia leo mtaishi kwa upendo, kwa sababu msimamizi mkuu atakuwa haishi hapa. Hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua sisi Waswahili unapokaa na mwenye nyumba hapo roho inakuwa ukipika nyama lazima hebu pika nyama, mtu kama hivyo. Lakini pia cha mwisho, usitapeliwe na mtu yeyote akaja kukudai kodi zaidi ya mke wangu au mimi mwenyewe, zaidi ya hao, hata huyu akija, kwa sababu atakuwa shule. Maana usimpe kodi mtu yeyote. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo mdogo wangu waage, kwa sababu kuanzia leo unaenda boarding.
Wapangaji wangu kwa elini na waaga, lakini nitaishi vizuri na wifi na wifi umu, hey, ukae nao vizuri. Asasa kile kimudi smart. Yaani mudi smart kama ya kuleta tena demu mwingine, sijui. Na huyu Omari na yeye leo hajalipa kwanza kodi ya wiki iliyopita, hajalipa. Kaniambia kesho saa 2. Kwa hiyo saa 2 uje. Chumba chake kile pale. Chenye mlango mwekundu. Ukafate kwa elimu. Wewe mpangaji mpya sijui naye kama msumbufu sijui. Atakujua wewe wifi baadaye. Na cha mwisho naanza bodi kusoma. Maana wewe Mzambia kila siku sisi kiruga, sisi kiruga, sio kiruga. Sasa mimi naenda kukisoma. Nikishaenda kukisoma, nikikiweza kikikaa hapa, nitakuja na yeye. Tutacheka wote, tutaongea Kiingereza. Atanikoma. Ikaenda wapi? Sikaenda sokoni, sikaenda kidemu chake sijui. Mimi hayo tu.
Jamani, wapangaji hapa mmzoee mdogo wangu, mumzoee sana, lakini ni mtoto, ni mtoto. Kwa hiyo hata hivi amejitahidi ku maintain wapangaji kama nyinyi wenye akili zenu timamu, unajua eh? Kwa hiyo tuombeni radhi sema ambavyo alikosea. Tunapenda sana na tunatakia siku njema. Ndugu zangu, tuko pamoja. Haya, shukrani sana.
Haya.
Ila sikuchukino, no no, nakutaarifu tu, siku hizi napata vino, no no, tena bule bule tu, ila sikuchukino, no no, nakutaarifu tu, siku hizi napata vino, no no, tena bule bule tu.
Uko poa? Mimi ni Chief Executive Officer, yani CEO wa HK Artist Group. Niko hapa kwa jambo moja. Jambo la kwanza ni kuhusu tamthilia yetu ya Mama Mjengo. Tamthilia yetu imeisha kabisa, imeisha na tunajiandaa na tamthilia mpya, bonge moja tamthilia. Oya, naonea huruma. Cha msingi hakikisha una subscribe to channel yetu ya Hamimu Kiba na mitandao yote kama Twitter, Instagram, Facebook, yote tunatumia Hamimu Kiba ili uwe wa kwanza kutazama tamthilia zetu. Lakini pia kupitia tamthilia yetu hii ya Mama Mjengo ambayo imeishia episode ya 10, maana tumeanza episode ya kwanza mpaka ya 10. Changamoto zilikuwa nyingi sana nya. Changamoto mojawapo ni wasanii, kwa sababu tulikuwa tunakaa kambi ya siku 2 au siku moja then tunaruhusu. Kwa hiyo ilifikia hatua tuna shuti labda kuanzia saa 10, saa 8 kutokana na wasanii wanatoka mbali, lakini pia uwezo wa kukaa kambi ilikuwa so sana. Kwa hiyo mnaweza mkakaa mmemsubiria msanii mmoja tu. Kwa hiyo hii ni challenge ambayo ni changamoto ambayo imetukumba sana kiasi kwamba hii kazi mpya, hii kazi mpya ambayo inakuja, kila mtu atakaa kambi. Lakini pia mimi nimecheza kama kaka wa Mama Mjengo, yani mimi ndo main character wa tamthilia ya Mama Mjengo. Kwa hiyo nimecheza kama kaka na nikachukua uamuzi na nikachukua majukumu kama kaka. Kwa hiyo nimefanya kazi yangu vizuri kabisa. Lakini cha mwisho na cha kukuomba, usikae mbali na YouTube channel yetu, maana yajayo malizia. Thank you.
Hello, habari zenu. Kwa majina naitwa Barukisi, hilo ni jina langu la usanii, jina langu la kawaida Fatuma. Mimi ndo mhusika mwenyewe, Mama Mjengo. Nyie watu wa mama, watoto wote mliokuwa mna nyumba zenu, msiwanyanyasa wapangaji wenu kama mimi mlivyoniona na wapanyanyasa. Hiyo sio kuishi vizuri, mtakuwa muishi vizuri na wapangaji wenu. Changamoto zangu kama sini za mwisho zile, tuko tunamalizia movie zetu, tukitoka nje kushuti mvua unanyesha, tukiingia ndani kidogo jua, tukitoka nje mvua unanyesha. Yaani tulikuwa kuna gundu kubwa sana ya mvua. Lakini hayo ndio maisha ya kambi, tunatakiwa tuvumilie, tunawapenda sana. Changamoto nyingine ya shule, tunaenda shule wenzetu wanashuti, tukifika hapa inakuwa jioni tunashuti sini moja tu tunaondoka hivyo hivyo. Lakini sana sana weekends kwa Jumamosi na Jumapili tunalala kambi siku moja, kucha moja tunashuti, kwa hapo jioni tunarudi kila mtu kwao. Ila mimi ndo Mama Mjengo wenyewe, lakini wengine wote waliokuja hao ndo walikuwa wanazunguka tu, wakiwa wewe huu mpangaji, huu mpangaji, huu mjomba, huu nani, huu kaka, huu nani. Mimi ndo Mama Mjengo mwenyewe, lakini kuna movie mpya, usikose kufuatilia.
Hello, bwana, mambo vipi? Yeah, mimi naitwa Mudi Smart au unaweza ukaniita mtoto wa Teacher Sesoma, ni msanii kutoka HK Artist Group. Na katika movie hii ya Mama Mjengo nimecheza kama kijana fulani hivi ambaye anapenda sana mapenzi kuliko kazi, lakini pia ni kijana ambaye nilikuwa sishindwani chochote na Mama Mjengo, na ndo kijana ambaye nilionyesha kwamba usifanye kitu kibaya bila kuchunguza. Na pia mimi ndio location manager katika movie ya Mama Mjengo. Na kitu kingine cha kuongezea ni msanii wa muziki wa Singeli na imba muziki wa Singeli Laza. Kitu kingine naomba mtufuatilie sana na msubscribe akaunti zetu za HK Artist Group. Ukiandika Hamimu Kiba pale una subscribe, na ukiandika Mudi Smart YouTube, Instagram, TikTok, Facebook utapata kazi mzuri, mziki mzuri kutoka kwa Mudi Smart. Nawapenda sana pia, naomba muendelee kutufuatilia. Kuna movie yetu mpya inakuja coming soon, jina Surprise litatoka, ila tunawapenda sana. I like you.
E bwana, mambo vipi? Nite Ndaga, nite 660 big man of talent. E bwana, tunashukuru Mungu kwa kuweza kuimaliza movie yetu pendwa ya Mama Mjengo kufikia final. Katika movie ile ya Mama Mjengo nimecheza kama mjomba wake Mama Mjengo, pia mjomba wake Hamimu Kiba. Dhamira nilienda kuibua katika movie ile pale ni utapeli. Utapeli, umalaya, zote ni dhamira ambazo nimeweza kuzicheza. Dhamira ya utapeli imeenda kuleta ujumbe katika jamii. Utapeli sio mzuri katika jamii, kwa sababu tumeona athari nilizozipitia katika kazi yangu ya utapeli. Mwisho wake nimeangukia pabaya, kama vile mpango nimeushindwa kuupata. Wameniweza kunigundukia mpango wangu, yule ambaye nitegemea tutafanya mipango ya kuweza kutapeli dokumenti za ile nyumba, waliweza kustukia, mwishowe nusu nusu kwenda kuozea jela. Lakini jamaa alitumia tu busara kuweza kunisamehe kwa sababu kuna kiudugu kwa mbali, na nikarudi tena mtaani. Jamani, utapeli sio mzuri katika jamii. Changamoto ambazo nilikuwa nazipata tukiwa location. Changamoto nyingi sana, kwa sababu ile sauti ambayo nilikuwa natumia kuigizia ni sauti ambayo kuna wakati wanaumiza hadi koromelo, kwa sababu unajua mjomba, mimi ninakukubali sana, kwa sababu sauti sio ya kwako, ni unatumia kuigiza, kwa hiyo lazima tu itakupa shida. Lakini nilijipambania mpaka nikaiweza na nikaweza. Kwa jamii wengi pale wapangaji wa ile nyumba walikuwa wananijua mimi ndio vile ongeaji wangu, kumbe hapana. Kwa hiyo ni kwa changamoto ndio liko ndio hiyo. Alafu nilikuwa ninapenda kuambia kwamba tumeweza kuimaliza hii movie, lakini tunaingia na movie nyingine. Jina ni Surprise. Ila tunawaomba msisahau kusubscribe na kucomment chaneli yetu ya Hamimu Kiba. Tunawapenda sana, endeleeni kuwa nasi.
Habari zenu, kwa majina naitwa Fatuma Abdalla Selemani. Jina ambalo natumia katika uigizaji ni hilo hilo Fatuma. Pia Kwenye kuigiza kwangu, dhamira ambayo imejitokeza ni dhamira ya kuongea ukweli. Ukweli ndio unamweka mtu huru kuliko kuongopa kwake. Mimi niliongopa kusema simu ya mdogo wangu, kumbe simu ya yule mpangaji mwenzangu aliomba namba nimpe. Bahati mbaya, bahati nzuri, simu ikaangukia mikononi mwangu. Kwa hiyo nilikuwa na kumuongopea mpenzi wangu kuwa ile simu ni ya mdogo wangu, kumbe simu sio yangu, ni ya mpangaji mwenzangu. Kwa hiyo niliongopa, mwisho wa siku ukajulikana ukweli, nikaumbuka. Na napenda kuwaambia kuhusu movie yetu mpya ambayo inaanza. Kuhusu jina sijali, surprise. Na movie nzuri sana, yani msikose kuifuatilia. Movie ambayo imejaa visa kila aina, usikose kuifuatilia. Pia msisahau kusubscribe channel yetu ya Hamimu Kiba, hiyo tunapenda sana.
Habari, kwa majina naitwa Farida Nakshbandi Kiuta, jina la sanaa naitwa Farida. Dhumuni nililoleta hapa katika movie yetu ya Mama Mjengo, mimi nilikuwa mdada mmoja fulani hivi, nilikuwa yani yule mwenye harakati harakati. Pia kwenye Mama Mjengo, kwa hiyo katika ile movie kila mwanaume atakayetokea amenamna, yani hata simuamini amini. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaa nimedorokea tu.
Kwa jina naenda kama Hamza Juma, ni msanii wa HK Group. Dhamira nilokuja nayo katika tamthilia yetu ya Mama Mjengo ni dhamira ya usifanye kitu kwa kukurupuka, unabidi ufikirie mara mbili mara tatu ukiwa kama una moyo wa kibinadamu. Na pia changamoto tuliopitia bwana. Ile siku ambayo navuta ile ganja, kwa sababu mimi sio mvutaji wa bangi wala sigara, nilipaliwa bwana, kama mlivyonionea, nilipaliwa. Hiyo ndio changamoto kubwa nilopitia. Pia changamoto nyingine kwenye kambi tulikula miogo bwana kama ya buza ya wanangu, safichi. Ndio hivyo. Pia msisahau kusubscribe channel yetu, na pia tuna movie lo bonge moja la kazi, msisahau kuangalia. Oya we 45 45, msisahau kufuatilia movie zetu. Chao.
Kwa majina naitwa Amina, ni msanii wa HK Artist Group. Movie yetu ya Mama Mjengo niliigiza kama rafiki yake Mama Mjengo. Changamoto niliyopitia mimi, maana yake tulikuwa tuna movie ya shule ile, tuenda kuigiza kule movie ya shule, ndio ile changamoto mimi. Ila tuna movie yetu mpya, msisahau kuifuatilia, msisahau kutufollow. Tunawapenda sana. I love you.
Hello, kwa majina naitwa Carlo TZ, ni msanii wa HK Arts Group. Katika movie ya Mama Mjengo mimi nimecheza kama kijana fulani hivi ambao na vurugu sana, yani msumbufu sana, mpenda ugomvi, nagombana sentime na kaka yangu kisa wanawake, yani nilikuwa kijana fulani ambao haunizani, yani hata kama ukaniona live yani. Lakini tuache hayo. Changamoto katika sanaa yetu, katika tamthilia ya Mama Mjengo, sini ambazo zilikuwa ngumu ziko hizi mbili. Kuna ile moja ambayo napigana na kaka yangu pale Konani kwa ajili ya mwanamke. Ile sini iliumia sana, nilichunika magoti, umeelewa, mpaka kichwani nikajisikia maumivu ndani ya siku tatu nzima naumwa, lakini namshukuru Mungu mpaka saa hizi napumua. Lakini kuna sini ya pili, ile sini ambayo Mama Mjengo ananifukuzisha pale nisipike jikoni kwake pale, hataki nichafue ukuta. Ile iliniuma sana. Sema nini? Tunawapenda sana mashabiki zetu. Afu kuna kitu kipya kinakuja kwa ajili yenu. Asanteni.
Habari zenu wapendwa, kwa majina naitwa Mwanawa Ali, ni msanii kutoka HK Artist Group. Katika movie yetu ya Mama Mjengo nimeigiza kama mpangaji wa Mama Mjengo, lakini pia nimekuja kuwashauri dada wenzangu, tamaa sio nzuri, maana nilipotoka huko nilikuwa na mpenzi wangu, nimefika kwa Mama Mjengo, nimekutana na mjomba wake Mama Mjengo, kanilaghai, atanipangia chumba, sijui kodi sitolipa, sijui kila kitu, lakini hatimaye yeye mwenyewe pia hana chochote, hana hili wala lile, pia mwenyewe hahusiki na chochote jamani, ametimuliwa. Ndo kama mnavyoniona hapa, nipo tu, sina mbele wala nyuma, mwenyewe nasubiri kutimuliwa jamani. Nimemaliza mimi teacher.
Ila usisahau kusubscribe.
Subscribe changamoto, twende
Nianzie wapi sasa?
hapo changamoto.
Ila nimetimuliwa, ila changamoto nilizopitia kwa kipindi kwa kushuti.
Twende action.
Mwenyewe pia hapa muda wote saa yote naweza nikatimuliwa, lakini pia changamoto ambazo nimepitia katika movie ya Mama Mjengo, jamani, kushuti na Farida nilikuwa naona kazi. Kushuti na Farida nilikuwa naona kazi hatari. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu.
Hello, kwa majina naitwa Ali Mohamed, majina ya sanaa naitwa Chubu, ni msanii wa HK Arts Group. Katika tamthilia yetu ya Mama Mjengo nimecheza kama dalali. Dhamira kuu ni kwamba utapeli haufai. Maana nimecheza kama dalali mpelapela, mtu mwenye tamaa, na tamaa katika jamii haifai. Kwa na tamaa unaweza ukaumia. Isitoshe pia nimecheza kama mtu mmoja hivi msela msela ambaye ukiniona hivi unizanie. Na ndio maana dalali mimi nilikuwa dalali wa hovyo, dalali mchafu mchafu. Nilikuwa dalali mchafu mchafu. Na isitoshe pia changamoto nilizopitia wakati tupo tuna shuti, mara mvua nini, ni changamoto zimekukuta. Changamoto ni kwamba hali ya hewa, mvua, mara jua, mara ikitoka jua inakuwa jua kali, picha inakuwa kidogo cameraman anapata tabu. Ila tunashukuru Mungu tumeshuti mwanzo wa episode ya kwanza mpaka mwisho wa episode ya 10. Tunamshukuru Mungu tumeshuti vizuri na kazi ni nzuri. Isitoshe pia tuna kazi yetu mpya, ni surprise, surprise, surprise. Enjoy.
We ulisema sikufai, ukaniacha mudi kisa sina pei. Nipunguze mazoea, eti kwamba kwa na mimi ulikosea. Sasa nadeka na raha nazijua, wewe pumbavu nishakudharau, walokuteka ndo walojisumbua, mimi mwenzako nishapanda dau. We ulifosi nifue, ukataka nipike, majirani wajue.